Vijana ambao hamjaoa, vijana mko hapa ambao bado hamjaoa, na nyie ambao mmefika umri wa kuoa, muoe. Muoe. Hili kanisa sio kanisa la shule ya mapadri. Hatuandai mafadha hapa kwamba tunawaandalia Wakatholiki mafadha, wala hapa hatufundishi masista. Bishop, kama mwanaume amefika miaka 30 na kuendelea hawazi kuoa, aitwe pale ofisini, aitwe aje na sababu. Why haoi? Ana matatizo gani? Kwa sababu ngoja niongee maneno magumu ambayo bishop hawezi kuongea. Haya ni sisi ambao mifuniko ya hekima ilipotea ndio tutaongea. Kwa sababu kama kijana umri wa kuoa umefika, huoi, upo tu unafuga ndevu, si unachora sijui gym sana, si vitu gani, huoi. Utatupa tuwaze mambo matatu. Jambo la kwanza, tutawaza wewe ni muoga wa maisha. Sio wako wale waoga wa maisha kwamba nikioa, hey, yani, hey, nije niba, hey, yani, kila kitu hey, huyo ni muoga wa maisha. Hiyo ni moja, hiyo sababu ambayo ni ya kawaida. Mbili ambazo ni hatari. Kama huwazi kuoa, utatufanya tufikiri kwamba huenda wewe mwenyewe ndio mke wa mtu. Hiyo statement ni ya kurudia, si niache tu. Kwa sababu kwa nini huoi? Inawezekana huwezi kuoa kwa sababu wewe mwenyewe ni wife material wa mtu. Sababu ya tatu ambayo ndio mbaya, usitufanye tufike huko, usitulazimishe, kwamba inawezekana huoi kwa sababu haujalipia wifi. Naongea na Wakenya wenye akili. Kama una akili utaniuliza baadaye. Yawezekana hujalipia nini? Wifi. Kwa hiyo umeamua tu kujileft mwenyewe baada ya kuona haujalipa wifi. Na kama wifi haifanyi kazi, utasearch mafaili, utafungua program. Una kliki mafaili yatakirikika kweli? Hayakirikiki. Kwa hiyo unaamua usisumbue mabinti kwa sababu wifi haujalipa. Kama hujanielewa utamuuliza mdogo wangu hapo, utamuuliza kwamba alimaanisha nini kusema wifi haikirikiki. Kwa hiyo nyie vijana ambao bado, nyie ambao mnasoma mko university, mmetoka shule bado hamjajipanga, nyie tunawapa muda mjipange pange. Lakini mtu umekomaa, mnawatesa mabinti wako hapa, wanakusalimia kila siku, Bwana asifiwe, Bwana asifiwe, Bwana. Mnataka kuvunja magoti ya watoto wetu hapa. Yaani kila wakati anakusalimia kwa heshima, kwa nini? Unamfirisi, anajipulizia perfume, anapita karibu na wewe unuse, bado unanusa tu. Anabadilisha misuko ya nywele, anabadilisha sijui nini, anavaa tu sketi tufupi, wachungaji wanamkemea, anasema sivai hivi hivi namvalia huyu. Mara anakuwekea sketi ndefu, dress ndefu, sijui nini ndefu. Upo tu. Unafikia anaposema hi, unafikia anaitikia nini? Kwani asa hi? Elewa, anamaanisha ndoa hai. Alafu wewe huelewi kabisa. Hawa watoto mnataka wafie kwenye mashine za saruni. Kwa hiyo tunataka waabuduo halisi ili watupunguzie mzigo wa kuishi nao. Kanisa linahitaji waabuduo halisi Kwa sababu ukiwa na waabudu halisi, unafikiri kuna haja bishop ya kuhamasisha tuwai ibada, tuwai maombi, tutoe? Unapata wapi huo muda? Watu kila mmoja anajua anamtumikia Mungu. Lakini siku hizi nilizungumza hapo katikati ya semina kwamba siku hizi hata ukimwangalia mtu utoaji wake mpaka unajiuliza huyu ni mwabudu halisi au? Kwa sababu zile pesa zinazokosa kutoa sadaka wanakula mpango wa kando. Mnasema jamani, wenye tithe, wenye nani, wala ndio ule mfano ambao niliwahi kusema siku moja, wale wanaofuatilia mahubiri ya Pastordanielmgogo mtandaoni. Nikasema wakati mwingine usiwe na roho mbaya kama ya muwindaji. Hunter. Unajua muwindaji akienda kuwinda anakuwa na roho ya upole kwa mbwa. Yaani anamuona mbwa ni rafiki yake, ni kama wametoka tumbo moja, mpaka namshika hivi, twende kuwinda. Hata napoenda, unaenda wapi? Tunaenda kuwinda. Yaani yeye na mbwa wakifika kwenye mawindo, kazi anaachiwa mbwa, yeye anakuwa master of ceremony, mhamasishaji. Hey, kamata, shika, hey. Mbwa anakimbia mpaka kwenye miiba, kwenye makorogesheni anaingia, anajua nikikamata tutakula na baba. Kwa upole ule lazima nile naye. Mbwa anakimbia, anakamata mnyama pa, anapiga kelele. Mwindaji anajua amekamata rafiki yangu. Akifika pale mbwa anatikisa mkia, yani kumuonyesha umeiona kazi yangu, umeiona kazi yangu. Anafikiri jamaa tena atampongeza. Anashangaa jamaa anachukua fimbo, anapigwa mbwa. Toka! Leave it. Mbwa anajiuliza, huyu jamaa yuko serious au ni bahati mbaya amenipiga? Anashangaa kifimbo cha pili, leave it. Leave it. Acha. Toka. Mbio zote. Shukrani yangu ndio fimbo. Mbwa anaondoka anasema, hai. Jamaa ndo anamalizia mnyama, anaweka begani. Kiswahili kimebadilika. Sio tumetoka kuwinda, ni nimetoka. Yaani yeye mbwa hayumo. Anafika nyumbani, anamwandaa mbwa nani ile nyama, anatoa ngozi, anachoma. Mbwa anakaa usawa wa mlango kumkumbusha kwamba usisahau mbio zangu. Jamaa anachoma nyama mpaka inaiva. Jamaa anaanza kula nyama, anaanza na steki. Mbwa anafanya kazi ya kumsindikiza, anapookota nyama, anapandisha nayo, anaokota na jamaa anakula. Mbwa anajaribu kutikisa mkia, unanikumbuka? Jamaa anasema toka! Mbwa anarudi nyuma, lakini usawa wa mlango. Anasema Mungu saidia kiumbe hiki kikipewa akili hata kidogo ya kukumbuka kazi yangu. Jamaa anakula, anamaliza steki yote na mifupa laini anaitafuna, inabaki ile migumu, anasema hii itavunja meno. Ndo akili zinamrudia kwamba nilienda na nani? Nilienda na mbwa. Ndo anamuita mbwa, come, come. Mbwa ameokoka, hana makasiriko, hana kisirani. Mbwa anakuja kwa upole, anapokea ile mifupa na yenyewe anaipokea kwa shukurani kwamba hata hii nayo nashukuru. Anatikisa mkia kwamba asante, hata hii si ungetwanga kwenye jiwe ukara mwenyewe. Mwangalie mbwa anavyokula, anapindisha shingo. Ni vile hatujasoma language ya animals, hatujasoma wanaongeaje, lakini kila kiumbe duniani kinaongea, kina communication, kinaongea. Yawezekana pale anasema Mungu, Mungu, mbio zangu zote, yani ile kuingia kwenye makorogesheni na miiba yote, naambulia mifupa, amemaliza nyama yote.
Huenda mbwa namuombea muwindaji, naomba laaniwe, asinenepe, asinawili, asinone. Uliwahi kuwaona muwindaji mwenye maisha mazuri? Wale ambao wanawinda kutumia wanyama wote wana maisha ya ajabu. Laana ya mbwa. Unajua kuna watu wamemfanya wale ambao sio waabuduo halisi, wamemfanya Mungu kama mbwa wao. Kamata, na wachungaji wanawasaidia. Pokea kazi, pokea milango kufunguliwa, pokea nyota, pokea kibali. I receive, Papa, I receive, I receive. Mwache areceive sasa. Mungu amemkamatia kazi pa, biashara pa, sijui niseme pa, salari ya kwanza. Na kabla hajapata alimwambia Mungu, nitakuwa mwaminifu, nitatoa zaka, nitatoa shukrani, hata pale kanisani nitanunua skrini kubwa, nitanunua viti, nitachangia uwanja, nitafanya. Mbingu zikasikia. Pa! Akishashika ile salari, anashika kifimbo. Mungu, toka! Usiguse salari yangu, toka! Roho Mtakatifu anasema zaka, taithi, toka! Shukurani, toka! Anakula salari yote, inabaki mifupa. Mifupa, chenji walizomrudishia wapi na wapi, mifupa ndio anakuja nayo kanisani. Hey, jamani, wakati wa sadaka ndio anachukua mifupa yake, korokoto korokoto. Mwingine anafungua simu tafikiri yuko serious, kumbe hata hatoi chochote, anachezea chezea simu kuwatia moyo. Naomba nyie wa Kristo mwe mnatusaidia. Mtu akishika simu chungulia kama ni kweli yuko kwenye M-Pesa, yuko kwenye Airtel Money, tusaidie. Yesu alichungulia, ndio maana alijua huyu mwanamke ametoa kasenti, huyu kafanya nini. Tusaidie kwa niaba ya Yesu kuchungulia. Hujawahi kuona mtu wanaochezea simu ni wengi, unaenda kuangalia kwenye miamala ya benki huoni kitu. Na wengine wanakuja hapa mbele ngumi kubwa kama ya Tyson, akiweka umo, kumbe alishika 20 bob, 50. Alafu hao hao wanaotoa 50, 20 bob ndio wanataka matumizi makubwa ya sadaka za kanisa. Pastor naumwa, pastor na shida, pastor na... Sasa uzuri mnawakuta mapasta wa taratibu kama hawa, utukute sisi. Sisi ndio useme pastor, nakwambia nini? Hey, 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 tutoe wapi? Kwenye sadaka. Subiri kwanza niangalie rekodi. Unatoaje? Unajua, ngoja niwaambie lugha ambayo sio nzuri sana. Ni ujambazi pia kutumia sadaka za watu wakati we utoi. Huo nao ni uwizi another level. Kwa sababu haiwezekani wewe unawaachia watu kanisani ndio wanatoa, ndio wanafanya, wewe ndio uwe mtumiaji. Na Biblia imesema tusaidie yatima, wasiojiweza, wenye shida, sio stingy. Sasa we stingy tufanyeje? Na mshukuru makanisa ya sasa sio kama lile la Matendo ya Mitume. Matendo ya Mitume watu walidate mbele ya mitume. Wameweka ahadi, nita anafika hapo tofauti. Mungu Petro anamuuliza Anania, hii Matendo ya Mitume 5 mstari wa kwanza na kuendelea. Anania, ulifika unadanganya sisi. Kapewa red card. Forward. Miguu juu. Na hela zake alizokuwa anabania na zenyewe hakufaidi, wakakamata. Kanakuja kamama. Nafikiri hawakakupa taarifa kwamba mume wako tayari. Kanavya shalom, shalom. Maana tutaperi kwa kujibaraguza, tutaperi kwa kujishoshoo. Haleluya. Wakamwambia, mlipatana na mume wako. Kuna nini?
Ile sadaka mlioleta ndio hiyo, ndio hiyo. Wakamwambia miguu iliyobeba mume wako. Hakuelewa hata walimbeba walikuwa wanampeleka wapi. Alifikiri labda walimbeba kushangilia. Na yeye kadi wakaenda. Hebu mwangalie jirani yako. Ungesali kanisa la kwanza, saizi ingekuwa ni mwaka wangapi uko kaburini? Eh? Muulize jirani yako, ungekuwa mwaka wangapi kaburini kwa utoaji wako? Kwa sababu Mungu kuna watu amewabariki kabisa. Ngoja niwaambie kitu ambacho inawezekana nitaumiza mioyo yenu, lakini uzuri ndio namaliza kwa mara ya mwisho leo. Hata tukisema jioni siji na mimi mwenyewe naenda Maua. Kwa hiyo sitakuwepo. Lakini tubaki tumemalizana. Ngoja nikwambie. Wakati naanza semina hii nilisema hivi, kabla hujazaliwa Mungu anakuandalia watu wa kusupport maisha yako. Ndio maana alikuandalia mama na baba utakapotokea. Akakuandalia manesi wa kumsaidia mama yako kuzaliwa, wakunga na nini. Alikuandalia madaktari kukutibu kiugua, umaroya kusaidia haki zako, walimu kutoa ujinga kichwani wakufundishe uende. Alikuandalia madereva wawe wanakusafirisha kwenda Nairobi na makanga wachukue pesa za kujaza mafuta siku moja usiwakose barabarani. Alikuandalia watu wote hawa wamekuzunguka, paka wapiga muziki ili kuliwaza kichwa chako kikiwa na stress, paka waimbaji wa sauti zako pana na waburudishe moyo wako, paka akina Mgogo wahubiri useme amen ili kutengeneza maisha yako, paka wachungaji wakufungishie ndoa, wakufanyie nini, wakulishe meza, paka watu mbali. Amekuandalia watu mbalimbali, lakini kwa sababu ya kisirani umewapoteza wengi. Sasa kama Mungu amekuandalia watu hivyo, ndivyo na pasta, kabla hujaanza kanisa, Mungu anakuandalia watu ambao watakusupport kwenye hiyo kazi. Sasa bahati mbaya, wale wanaokusupport ni kweli Mungu amewaleta na wamefika. Umewahi kuiona gari ya zimamoto imepigiwa simu, imefika eneo la tukio, nyumba inawaka, alafu wanawaomba excuse, gari halina maji. Hivi mnajisikiaje? Hebu niambie rafiki yangu, unajisikiaje? Gari zimamoto liko hapo, alafu anawaambia oh, we are sorry, oh, nyumba inaungua jamani, oh, lakini gari halina maji. Kwa mmefikaje hapa? Tulikuja kuwapa taarifa. For your information, hawakaa haina nini. Sasa subiri tukatafute. Alafu wanakuja, nyumba ilishateketea, ndio wanafika na maji kuzima, wanasema tunazima isihamie nyumba kwa jirani. Alafu wanakuhesabia insurance yako ya nyumba imefanya kazi kwa kuzima nyumba yako. Unawaonaje hawa? Si unaweza ukajikuta umekosea ukasema you are a devil yourself. Kwa sababu wamefika lakini hawana kitu. Wakati pastor hapa naanza, nafikiri bishop ulifanya maombi. Mungu niletee fire, wazima moto, wajenzi wa nyumba, wafanya maendeleo, niletee watu uliowabariki. Na mimi nataka nikwambie pastor, bishop, wamefika. Ila swali langu, wamefika na maji? Wamefika na fedha? Ndio maana kuna watu sifikirie huko hapa kwa bahati mbaya. Mungu alikuleta kwa kusudi. Amen. Ngoja niwaambie ukweli. Majengo yote mnayoyaona huko mjini, mijengo mikubwa, mingine migorofa, mingine minini, haikushushwa na maombi. Kwamba pastor alienda mlimani, baba, waumini ni wengi, shusha nyumba. Wewe ni wengi, shusha vyombo. Ni wewe shusha hiki. Pastor, hivi vyombo hapa vichache hivi ulipata mlima gani? Wa maombi. Alafu Mungu akakushushia.
Majengo yote makubwa mnayoyaona, maendeleo yote mnayoyaona huko mjini ni watu sahihi walioletwa kanisani wakatambua kilichowaleta pale. Amen. Hai, siku hizi tuna watu wamejisahau kabisa. Siku zote wanampiga Mungu na kifimbo, toka, asiguse nyama yao. Ndio maana nisema hapo juzi kati, wakati mwingine wachungaji mwe mnashukuru, ukiitisha tithe wakapita watu watano sita, shukuru hata hiyo, kwa sababu Mungu kwenye kitabu cha Malaki analalamika kuibiwa. Anasema wameniibia zaka, wameniibia. Sasa kama Mungu analalamika kuibiwa, alafu wewe wamefika angalau watano, si mwambie Mungu miongoni mwa wezi mimi wamekuja watano. Amen. Sijui, unajua mimi mahubiri yangu natamani yaleta hasira kwenye moyo wako. Usiseme anatukasirisha, ndio lengo langu. Yaani hilo ndio target. Yaani kilichonitoa Tanzania sio kuja kukufurahisha. Na ndio maana mnaona mahubiri yangu mnatabasamu lakini anakufyeka. Yaani mimi ni wale madaktari wanakutibu huku huku anakupapasa, wanakutibu huku unatibika huku na tabasamu. Sisi kwetu kuna dokta mmoja anang'oaga meno. Anakung'oa jino hata uelewi. Anasema achama. Oh, umesema unatoka wapi? La. Oh, una watoto? Mvua inanyesha kwenu? Oh, linakuumaga. Pole pole unashangaa tu. Sasa kweli kuna tu. Ili hapa. Ha. Umesha sasa tayari. Yaani anakutoa jino mnaongea. Unashangaa tu ili hapa. Lakini kuna wale wangoaji unaweza kuahirisha. Ukasema mimi a. Maana anavyokuandaa ni kama nataka kungoa mti. Pako unaweza ukasema hapana, nitakuja siku nyingine. Amen. Sasa sisi ndio wale ambao unatabasamu, unacheka, lakini neno linakushughulikia. Linakushughulikia kabisa. Pako unajiona wewe ni fire asiye na maji. Pako unajiona kukaa kwako kanisani faida yako ni ndogo sana. Sio yule aliyeokoka mwenye faida. Hebu niambie, sema tu kweli. Unapoangalia kwenye hii kanisa, kuna kitu chochote ulichokifanya wewe individual, achana na ile mnachanga wengi wengi. Kile ambacho umekifanya wewe kama wewe. Unajua kuna watu, Bishop, hata kihama kanisa anaishi kupitia hii madhabahu. Mnasema mwenye hii madhabahu yuko Mombasa lakini anaishi. Yule aliyechangia spika hata kihama anaishi kupitia spika. Huyu aliyetoa keyboard, vijana wakipiga keyboard hawapigi keyboard, wanampapasa yeye. Wakipiga ngoma wanamkuna yeye. Yaani anaishi kupitia vitu ambavyo viko kanisani. Lakini kuna watu hata ukimwangalia investment yake kanisani ni ndogo sana. Hata kihama mnamsahau ndani ya wiki. Amen. Muulize jirani yako. Kwa mfano wewe ukiondoka hapa tukukumbuke kwa kipi ulichokifanya? Wanaume tunasema, unajuaje huyu mke ni wa kufa na kuzikana? Unamjuaje? Unampima. Siku moja unampa tu 200,000 za nini? Matumizi mbalimbali. Ukiona zile zote 200,000 ya Kenya ameitumia kwenye kope, nywele, nguo, viatu, nini, mpaka hiyo 200,000. Unamuuliza, anasema imeisha, hata haijatosha. Hajaleta hata pasi ndani.
Hajaongeza hata sufuria, hajaongeza hata kapaka kakufuga, hajaongeza hata kanguruwe, hajaongeza hata kanini, hajaongeza, hajaweka chochote mule ndani. Sema tu, Bwana Yesu, roho yangu mikononi mwako naiweka, maana hiki kiumbe sikisomi, hakieleweki. Lakini ukiona mwanamke umempa hela, ameleta sofa, amenunua na magauni na sofa, amenunua na nini na nini, ameweka TV kubwa, anasema hiki kitanda kibovu, ameleta kingine, amefanya hiki. Huyo sio wa kuondoka. Hatukikosana naye, patana naye haraka. Omba msamaha, mupatane, haendi mahali. Kwa sababu anaondokaje TV yake mwachie nani? Sofa zake akalie nani? Kitanda chake alalie nani? Ukiona mama na invest vitu, mpende, mpende, kwa sababu haendi mahali. Kakirudi nyumbani kasaidie kuvua viatu, kwa sababu hakaendi mahali. Kasaidie, kapeleke bafuni, kakaogeshe, kasugue, mwambie umechoka, kwa sababu hakaendi mahali. Kakingorota hapo usiku, katengeneze vizuri shingo, hakaendi mahali. Amen. Yani kama invest, hebu niambie, uniambie leo hii mama bishop huyo ni wa kwenda mahali? Ataenda wapi? Kwa sababu yani hata kujaribu hatajaribu. Investment zote hizi Kisii wamejenga kanisa, ameteseka mpaka leo yuko hapa anapambana. Unategemea huyu ni wa kwenda mahali? Kama kamekukorofisha we kabusu tu, mwambie rara. Akaendi mahali, kama invest. Ndivyo ilivyo hata waumini. Waumini walio invest kanisa, hao sio wa kuhama.